Mambo zenu vipenzi, mko poa eh? Natumai mko poa kabisa. Leo niko na stori ya mkaka. Huyu ni mdogo wangu jamani. Tuko zetu huku kwetu huku vijijini. Sasa bwana, huyu mkaka anasema yeye kipindi alikuwa mdogo alilelewa na mama yake mzazi. Walikuwa wanakaa kwa bibi yake. Bibi yake alikuwa ni mzee sana. Mwisho wa siku yule bibi alikuja akafariki. Huyu kaka alikuwa mdogo, alikuwa haelewielewi. Basi anasema mama yake alikuwaga ni mgonjwa mgonjwa, alikuwa anazimiaga mara kwa mara. Sasa anasema siku moja alizimia. Kuzimia, unajua alikuwa ni akili ya utoto utoto. Akaenda akacheza akarudi, mwisho wa siku akaona mama yake haamki mpaka usiku, akaita majirani. Majirani kuja wakajua kama yule mama amefariki. Basi anasema kweli yule mama alizikwa. Alivyozikwa mama yake kikakaa kikao sasa cha familia. Huyu mtoto analelewa na nani? Watu wakawa wamekataa kataa, lakini alikuwa ni kaka yake na mama yake, yani ni mjomba wake na huyu mkaka. Basi anasema kwa sababu yule kaka alitoka mjini, akasema yeye atamchukua huyu mtoto. Japo huyu mjomba wake na huyu mtoto alikuwa hajaoa kabisa. Basi kweli yule kaka alimchukua, yani alichukuliwa na mjomba wake sasa. Wakafika mjini, anasema wakawa wanaishi na huyo mjomba wake. Anasema wameishi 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 bwana. Unajua amekuwa ameanza kusoma la kwanza mpaka la tatu tatu hivi kwenye miaka 9 9 hivi 8 hivi. Basi anasema siku moja mjomba wake alikuwa ameanza tabia mbaya ya kumfunua funua uko nyuma. Akawa anamgusagusa uko nyuma, akawa anamchezea chezea na anamwambia asiseme kwa mtu yoyote. Na kama akijaribu kusema kwa mtu yoyote anaweza kumuumiza hata kumchinja. Basi yule mkaka akawa tu ananyamaza. Mwisho wa siku anasema ile tabia iliendelea mpaka anasema mpaka anafika darasa la 5, huyo mjomba wake alikuwa amemuingilia kimwili, na huyo mjomba alikuwa ni so mkubwa kihivyo, lakini alikuwa ni ana kazi yake, anaishi peke yake. Basi anasema ikawa michezo ya yule mjomba wake kumuingilia kinyume na maumbile huyo mtoto sasa. Anasema kweli amesoma mpaka darasa la 7, mwisho wa siku anasema akawa ametoroka kwa huyo mjomba wake, lakini kile kitendo cha kumuingilia kikawa kimemwathiri sana. Anasema alihangaika kutafuta tafuta kazi mjini, mwisho wa siku alipata kazi tu za kuungaunga. Ila mwisho wa siku alipata maisha yake, akaanza kufanya kazi, anapata pesa, akapanga na maisha yanaendelea. Lakini anasema kile kitendo kikawa kimemwathiri sana, akawa anawatamani wanaume wenzake. Basi anasema hiyo michezo alikuwa anawatafuta wanaume, mwisho wa siku akawa wanamuingilia tu kinyume na maumbile. Anasema mpaka akawa amepata yani dibosi likawa linamuingilia linamuingilia, mwisho wa siku likamwajiri. Kumwajiri ni kazi nzuri ambayo kabisa ya kupata wasomi, lakini anasema hilo libosi lilimwajiri likawa linamlipa mshahara mzuri tu, lakini yule mkaka ni tuseme sasa ni mke wa huyo bosi. Basi anasema maisha yameendelea, hiyo michezo inaendelea, anasema akawa ameizoea, lakini anasema alikuwa haipendi, alikuwa na hamu ya kupata familia na yeye aendeleze familia sasa. Basi anasema ile kuficha ficha aibu akawa na yeye anawatongoza mademu, lakini hisia akawa hana kabisa zile za kiume kabisa kwa mwanamke. Basi anasema mwisho wa siku kufanya fanya kazi kwenye kazi zake hapo alikuja msichana mmoja hapo kazini kwao. Mazoea mazoea, mwisho wa siku yule mkaka akawa amemtongoza huyo msichana. Kumtongoza huyo msichana wakawa wameanza mahusiano. Basi anasema wakaanza mahusiano. Hayo mahusiano wamekaa kwa muda muda kidogo, yule kaka akaona ile kuficha aibu, maana anasema watu walikuwa washaanza kumuhisi kama yeye ni shoga. Basi anasema ile kuficha aibu aibu, lakini huyo demu wake alikuwa hajawahi kugundua kama huyu mwanamume ni shoga. Na ni kweli ni shoga kwa sababu alikuwa anatembea tu na wanaume kipindi hicho. Alivyojipata na hilo libosi ndo akawa ametulia. Anasema kweli alienda kwao na huyo msichana kujitambulisha, na alishangaa kwa sababu huyo msichana kwao palikuwa yani kwa matajiri sana. Yani baba yake na huyo msichana alikuwa ni tajiri na ana kampuni tu kubwa. Lakini huyo msichana, yani huyo mkaka alishangaa kwa nini yule msichana anaenda kuomba kazi sehemu nyingine wakati familia yake ni matajiri wana hela. Basi anasema kweli lile libosi baba lake sasa na huyo mchumba wake lilimkubalia na akamuoa yule msichana. Basi anasema maisha yameanza tu, maisha ni mazuri kwa sababu lile libaba alilokuwa anatembea nalo lile bosi lake lilikuwa ni lime la mtu. Kwa hiyo hata alivyomwambia yule huyo mkaka alivyomwambia huyo bosi anataka kuoa, ile libaba alikumkatalia kwa sababu lazima awe na mwanaume, lazima awe na familia, lakini likamwambia litaendelea kuwa naye kwenye mahusiano kivyovyote vile, na huyu kaka alikubali. Basi mahusiano yakawa yanaendelea na ile libosi huku ana mwanamke wake. Anasema Mungu si Asumani, japo alikuwa haendi dakika nyingi bwana. Anasema mke wake alikuja kupata ujauzito. Alipopata ujauzito akawa anaendelea tu na huyu mkaka akawa anaendelea tu na maisha, yani anaenda na lile libosi na bado ana mwanamke wake. Sasa anasema siku moja baba mkwe wake alimuita hoteli fulani. Alipomuita yule mkaka hakushangaa, maana unajua unaitwa na baba mkwe ni kawaida. Basi yule kaka anasema alifunga safari mpaka kwenye hiyo hoteli ambayo baba mkwe wake amemuita.
Alipofika alimkuta yule baba mkwe, tena alimkuta hotelini ndani kabisa kwenye chumba. Alipofika alishangaa kwa nini baba mkwe aniite chumbani. Ehe. Basi yule kaka anasema akawa amsikiliza yule baba, akamwambia nimekuja. Yule baba akamwambia mimi najua kila kitu kuhusu wewe, najua kama wewe ni shoga na najua umemwoa mwana binti yangu na binti yangu hajui kama wewe ni shoga. Na sasa kama hutaki nimwambie binti yangu kama wewe ni shoga, lazima uwe yani awe mpenzi wake, yani sijui hata tuiwekeje, ni demu sijui. Basi yule kaka anasema alijishauri sana, lakini alikataa, akamwambia baba mkwe, wewe umejuaje kama mimi ni shoga? Mimi sio shoga bwana. Yule baba mkwe akawa amempatia video. Kumbe kipindi alikuwa anatembea na wale mabwana wengine wasioeleweka eleweka, walikuwa na rekodi. Kwa hiyo libosi lilikuwa na video za huyu kaka, na anasema kumbe hilo libosi lilishafuatilia kila kitu kumuhusu huyu kaka. Yaani huyu libosi lilifuatilia mwanaume anayetaka kumuoa binti yake, likaja kugundua kama huyo mwanaume ni shoga. Huyu kaka anasema aliogopa sana na akashangaa kwa nini video zake ziko kwa baba mkwe, tena baba mkwe. Basi anasema atafanya nini? Ikabidi tu amkubalie huyo mwana hilo li baba mkwe. Sasa anasema alilala na baba mkwe wake kabisa. Mzazi anasema hicho kitendo kilimuumiza sana, kwa sababu hiyo tabia anasema mwenyewe alikuwa anatamani kuiacha, kwa sababu unajua anaanza yani anataka kupata familia, mke wake anakaribia kujifungua. Basi anasema alifanya hicho kitendo, lakini aliona aibu sana. Tena akarudi nyumbani na kumwambia mke wake, lakini alikuwa hana raha kabisa. Anasema mpaka mwanamke wake akashtukia, akamwambia wewe una shida gani? Mbona leo hauna raha?